وحد ذي العموم لفظ قد شمل أجزاء ماهية ما عليه دل، وإن يكن دل بلا استغراق على حقيقة فذو الإطلاق. وصيغ العموم كل أجمعوا، ومن وما وأل وأي فاسمعوا، نكرة فيما نهي أو ما نفي، وهكذا المضاف للمعرف. وخصص العموم بالخصوص من عقل أو نقل من النصوص، كالنطق والمفهوم والإجماع والفعل قول صاحب فراعي، والحس والقياس هذا المنفصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء ربنا من شيء بعد. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بعد بسم الله nakumahatisha mujitu. Baada bismillah nakumahatisha mujitu nakumsalam mtume chinakanza darsi yitu na peji yasi chinakuangalo hapa sine ishtakanzo leo shitakodhera nango wa am na khas. Chingereza sisi huvilowani ni takriban general na khas shitakodhego hizo lafdhi maana ikawa mahala ambige lafdhi ziko ni am na iko lafdhi ni khas. Hiyo am ni niyo maana ya am chinakuangalo isa maana ya am maana ka lugha ni ashamil, ni chintu kunsanyo. Wastilahan ka lugha la wenye ilmu hii ya usuli, اللفظ المستغرق لجميع أفراده ni kilma hu include maana kila chintu chimontinike. Tawisa al-insan maana nakodhe wantu wote, mubli muke, islamu kafiri, melpe mnusi, nungana mtana, kila muntu umo kilma hiyo al-insan, wantu wote hu include bila hasrin, bila maana kwa doa ni wantu 100 ambao wantu 50, wantu wote hingia kilma ya insan. Kilma nyingine innal abrara, chada abrar isa abrar ni watu wa sura, hayangaloi kalora yao, hayangaloi mahala wazazila, hayangaloi kwavo ambao ni wake ambao ni wabli. Innal abrara la fi na'imin, wantu wema watakuwa katika neema akhira. Isa wema haimkhusi maanaye ni mke ni mubli ni mkuu ni chihaba, aye muntu mema. Isa wantu wote hu include. Haimaanishi ambao wantu wema hapa 50 tu, wantu wema wote ambao wantu wema 1000, wote. Sio al-am ni lafdhi kukunsanyo zote hizo maanaye zintu zimontinike bila kuwatuwa. Ipise darsi ya kabla ikwasish kodelele mnango wa amri jirum daika muro chintu, mnango wa nahi mudamujitu hichirepo chintu nashkodelele. Itakuya hapa umuhimu wa amri na nahyi, kwa sababu katika Qur'ani taku nasi ila katike huwa mutaklifu wachina faramu wa chintu wacha kurebo chintu wachina kurebo chintu, kwa sababu yo taklifu nzima ni katika amri na nahyi tio faramua mtu ambo kureboa. Isa faida ya am na khas ni niyo nayo itakuya katika usuli, kwa sababu yo am mara inafaramua chintu kiwa maana chintu hicho hukusanya zote ambo ni baadhi imo am ambo imo khas, na ni mlango mkuu taku nasi za sharia takriban, yani nyingi nasi za sharia zimo am zimo na khasa zimo, na hiyo Huwa fanya hiyo mlango huyu kwa ni mlango muhimu zaidi, si kwa sisi nafikirila zaidi mlango huyu, kwa sababu mashaikh usuliyina wafikirile zaidi, maana they take care, maana wafikirile zaidi mlango wa umum na khusus, na waandishe milango chapters tupu, maana wasi'i sio duna ya jisa wa kodhelo amrina nahiyi na umuma kodhelo jisio wape wakati mingi khasani hiyo dini yetu. Qur'ani sana kuononi sura kama zo sio sura nyingi, ni sura 118, lakini ndani imo kila chintu zimo kila chintu pia itakudhihiro isa duniani manzi Qur'anini yimo lamna ya kumaamatana chintu icho ai dibu tuko duniani isa Qur'anini huwa yimo jisa uhilishowa kaksani kasaba ziko alfadhi za umum ziko kodi maanaye zina umum hukunsanyo zintu ningi so lazima isa muchambilo wa chakana kwada innal insana lafi khusrin isa kutumikila kilima insan hukusanya kila mtu, lakini chaina kwada mubli muke kuchi hapa umukarka hasara itakuwa kodi ni ndre isa sio Qur'ani na nususi za sharia na kodi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hutumika alfadhi za umum, na isa shtanganrani kiwa alfadhi za umum ni ndio umum huyakandia gani huyo isa sana kuona ikasa yakaso zikondia saba za umum tambulilowa ndiye kada ni kilma ya kullun ambo jamii. Kama mfano isa kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi takufa. Isa mudayadi kullu nafsin kumaanisha nafsi zote, nawe maadamu nawe hayawani, chintu china ruhu takufa. Maana kila chintu ya lafzi ya nafsi maana yaho imu katike takufa, tako exception. Na mfano ndiga nyingine ya mtu kutambula hiyo am, kwa mfano mwingine kullu bid'atin dalala, hiyo ni am, ni bid'a namna zote. Almu'arrifu chimaziko ndiga nyingine almu'arrifu bi al, chintu hanzizo alifu na lamu, Kiingereza hiyo the definite article. Isa almu'arrifu bi al, ayi mahala mualifu na lamu honya kwa chintu hicho ni am, maana kila mtu. Isa mdayat kwa innal insana wal asri innal insana lafi khusr, ni kila maadamu, kila maadamu, maana ni kama vile kwa kullu insan. Shawa hadi al insan ni kama hadi kullu insan, kila maadamu. Yo alifu na lamu sio innal insana lafi khusr, kila maadamu mkarka khasara. Chimaiza ndiga nyingine yakutambulilowa yo am ni chintu shifanyiza mudaf, na hapa na usula mtu kuparata kwa aina ya nahwi na grama ya Araba bamoi chintu shifanyiza mudaf chambisiza ila maarifa. Maana katika Kiarabu kilima ziko namna mbili, iko maarifa na nakira, maarifa na nakira. Isa icho chintu hicho ni nakira, ndaimu alifu na lamu, lakini chambiswa mahala maarifa nayo itakuwa am. Sasa chawa hadi walad, walad ni maarifa au ni nakira? Tahdhar kaandika maana walad ni nakira, lakini hada waladi sayo nakira yambisiza mahala mape maarifa maana wa sema na oso nakira so indefinite ni definite, hiyo itakuwa maana ni maarifa na itapata kwayo ni am nayo. Isa mfano nakumbuka katika Qur'ani ya hii ni kama bena kama mfano mwingine ba wa ahalla Allahu al-bay'a, mujitu fanzi halal bai'i. Isa amu hii kopi iko katika kilma ya bai'i kwa sababu iko alifu na lamu. Al-bay' maana ayi bai'i, ayi نوع ya bai'i maana ni halali kadari ni jisio chwa natumikilwa hiyo peke bila kwa kudalili zingine kadhahiri maana ya bai'i zote ni halali, lakini sitakuya ziko bai'i za haramu kadari zingine zitatomoloa. Okesa mudaf kodere falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, isa hiyo ama ikopi iko katika amrihi, Kasaba amr ni nakira. Nakira ni chintu tamu alifu na lamu, na maarifa ni chintu inao alifu na lamu kabla ye. Na bila shaka maarifa ziko lamna sita, lakini lamna moi ni yo alifu na lamu, noi moi tu. Ziko noi zingine ni maarifa zinaiwa kwenye nahwi, wanaiwa kana muntu ina ya muntu Said, Muhammad, zote ni maarifa hizo, lakini hizo haziingii katika am. Am ni yo alifu na lamu tu. Isa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, maana awantu hukhalifu amri, khalifu amri ya mujitu, amri ya mtume, wanatahadhari. Amri gani? Ayi noi ya amri kuba ambo chahaba ambo jawabu ya dibu ambo jawabu ya sahari, ayi noi ya amri wanatahadhari. Maza yusikumullahu fi auladikum. Sa aulad ni nini? Ni jam'i ya walad, nayo ni nakira, lakini faizina auladikum wanawinu. Isa hapa yo nakira yambisa katika maarifa, sababu yukum ni dhamiri, dhamiri ni maarifa. Isa mujidu nakhimfarama wanawinu, maana dahari yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Isa nakwada wanawinu isa tena wana wote mazaa kutudahari wana wote ambo ni baadhi ya wana tu, ama ni wana wakuu utadahari, ambo ni wana zihaba, ambo ni wana bari, ambo ni wana ansi, wana wote, madamu hii ni lafzi ya umum, maana ni mudhaf hapa, wana wote udahagata wawela stakula to chafile mudawe takufo so chafile mudawe takufo ai muru dasi takufo wana witu udahagata. Isa mudhaf kodhelele chimaliza changale annakiratu fi siyaqi nafi wan nahyi. Ichiwa nakira ile yo nakira aslan huwa sio am, ni khas. Ichawe hadi jaa rajulun mubli igo hiyo nakodha wabli wote mubli moto nakodego. Raaitu waladan min mene maana wene kila maana duniani ni mene maana moitu kasa hiyo hufilowa khas hiyo kasa ni waladan haimu sigha za am tukwada kullu hapa wetu tutia kullu tumikia al tukfanya mudhaf chabadi jaa waladi maana wa ile hiyo maana ukadra mwanchawana wote qadiru ambo jaa auladi qadiru ma taarab qadiru fahamu kwa ni wana wote hiyo hiyo hata hiyo mufradi ukadra kwa am. Iza wa in ta'uddu ni'matallahi nchisabata ni'ma za mujitu, hii ni mudhaf. Isa ni'mat ni mufradi, lakini neema za mujitu zote inakusudiwa. Isa lakini nakira ichiyo peke chawaso mudhaf kumaanisha chintu chimoito, haimaanishi am. Lakini muda nakira huyo katika nafi ambo katika nahi ambo katika sharti, ichiya nakira huwa inakuwa am, maana katika negation. Nafi kwa Kiingereza ni negation, kuanfishoa. Kama ni isa la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab, tanasaga muntu taksoma fataha. La salata liman lam yaqra bifatihati alkitab. Isa salata ni kilma nakira, sio maarifa, ndio alifu na lamu, ni nakira. Isa humaanisha ni ayi saga, saga ya sunna lazima kufuna soma fataha, saga ya fardhi, saga inakuipoa, saga ntanoze, ayi نوع ya saga, tahiyatul masjid zote usula soma fataha. Sio hiyo nao ni nakira fi siyaqi an-nafi. Hai changale nakira fi siyaqi an-nahyi. Nakira chawira shimene na kureboa chintu, mun kwa ina kureboa chintu, lakini atumikila kilima ya nakira. Adieni wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, abude mujitu, abudeni mujitu, la simshirikisheni chintu. Isa hiyo am hapa ni katika kilima gani? Hata kunaandikia kilima gani hapa inashikwa am? Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an ni kilima gani hapa am inakinkatike? Na kanienda kunaandikia na kapapo mnakoda mfano wa pili, fala tad'u ma'a Allahi ahada, kilima ya am iko hapa barabara shay'an, maana simshirikisheni mujitu chintu, ayi chintu. Maana inawe simshirikisheni mujitu, maana he Ayi chintu maana sindreni kufanya shirka na mujitu, kufanya mtume shirka na mujitu sallallahu alaihi wasallam, ambo kufanya na wali, ambo kufanya na ayi chintu hata isalamu ayi chintu. Maana hiyo shay'an hapa ni am. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, sinombenish kwa mujitu ahadan ayi mtu. Maana ahadan hapa ndio am. Kasani ahadan ni nakira igepi katika nahi hiyo. Shay'an ni nakira lakini igepi katika nahi. Mara huwa katika sharti hiyo katika aya in tubdu shay'an au tukhfuhu fa inna Allaha kana bikulli shay'in alima. In tubdu shay'an chuanin dhihirishize chintu au tukhfuhu ambo shkharsha fa inna Allaha kana bikulli shay'in alima, mjitu na kila chintu na iwa. Isa hapa in tubdu shay'an hapo hiyo ndio am, kwa sababu hiyo nakira katika sharti, in ni sharti, na hapa bikulli shay'in sio sasa ndio kullu. Isa chimalize katika kodea hiyo nakira. Adawatu sharti nazo mainly katika zile za usuli wa do asma'u sharti, so adawatu sharti hapa huwa zina umumu ni asma'u sharti. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah. Isa amu imo katika kilima gani hapa? Katika faman ya'mal ni kilima gani? Hata kuandikia kimaliza tawena kaandiko baraba ni man mane ayi muntu tafanya chintu chihaba cha khairi takuona amkosi ni mtu gani, nawe mke nawe mubli nawe melpe nawe mnusi, wote ayi mtu. Na mfano mingine itangia katika wama yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bilmuttaqin. Isa wama ma hiyo ni asma'u shart, ay chintu chawo tafanyo cha khairi, ma yaf'alu yawo tafanyo min khairin kaka khairi. So ina adawatu shart maana ambo kuingia katika asmaul mawsula. Al asmaul mawsula ni kwa Kiingereza the relative pronoun, maana alladhi hiyo alladhina na zingine doa kama hata hiyo man na ma mara huwa asmaul mawsula. Sasa mfano udapa asmaul mawsula ni kama innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, maana awajib hadi rabbuna Allah, ma ayi muntu taqad rabbuna Allah thumma istaqamu wa takhtusatu fala khawfun alayhim wala hum yahzanuna, wantanashtisho wala huznati. Isa takuwa hapa kwa ni asmaul mawsula tumikila alladhina, maana watu wote watakuwa jabu hiyo. Ambo inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, inna fi dhalika la'ibratan, hapo ismu mawsula iko inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, hiyo ni ilma ya man takuwa maana hiyo ni ibra kama mtu tio na ukhashia. Isa man hapa ni kila mtu na kusudiwa. Chimaza asmaul istifhamu iko nayo ni am onyo. Faman yatikum bima'in ma'in, maana nani takhendeto mai. Isa maana man ayi mtu. Isa asmaul mawsula sio na iko asmaul istifhami, lakini hapa muallif tukudhukura asmaul istifhami, lakini nazo zimo wani saba zote zo hapa dhukuri la sita. Chimaliza amu ziko lamna tatu, iko amun mahfudhun, maana ni am lakini ahkanta yaya kwa am intakuya nasi nyingine kumtomoa kumpunguza katika am. Isa chame hadire hadini wallahu ala kulli shay'in qadir, mujitu qadir ya kila chintu, wallahu ala kulli shay'in qadir. Isa kullu shay kila chintu hapa hii maana ni am mahfudh, yakadiro kwa dalili ambayo kwa khadir kila chintu ambazo ziko zintu za khadiri hay khadir kwa nasi nyingine. Hii ni amun mahfudh, hiyo shay ni am yakadirowi kufanywa istithna. Ziko am zingine nazo ni makhsusi.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ibrahim Guzubo kana swali khadra kuza akhir nakasa darsi.
Okay, amun makhsusun, iko amu makhsusu, iko ifanyiza khasa maana. Isa kamani hurrimat alaykumul maita, hurrimat alaykumul maita maana maiti zote ni haramu iwe yinu, maiti zote ni haramu iwe yinu. Isa hiyo maiti ni jisai, hiyo maiti zote ni haramu. Hii mazani am itakanta yaya katika am ambayo ifanyiza makhsusi, hii ifanyiza makhsusi am hii. Okay, amu hii ni makhsus kaksani ziko maiti zingine zifanyiza halali. Okay, hiyo maana ziko maiti zingine zifanyiza halali. Isa kamani kama nsi na ladai, sina ladai sikufanywa halali sifanyiza, lakini nazo ni maiti tu, lakini ni makhsus zimewa. Maana kwa sababu kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam uziza tarafa tawa uziza khadruwa tawadilwa maaye hadiya huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, ma yatawa ni tahara na maiti ni halali. Isa katika Qur'ani adilani hurrimat alaykumul maita, almaita imu alifu na lamu kumaanisha maiti zote, nawe ng'ombe, nawe mbuzi, nawe nsi, nawe ladai, zote katika aya hii. Kama aya hii inatumikiliwa aya hiyo pekee, sina zote kwa ni haramu sisifigo. Lakini iga dalili nyingine ifanyize istithna. Kuda Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiyo huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, isa maiti ya tawara iwe ni halali, so hiyo ni amun makhsusun. Na amu makhsus ndizo nyingi katika dalili za sharia. Am nyingi ni makhsus, lakini baadhi ya am ni mahfudh, maana hukanta ya am kwa hiyo kilma inakumaanisha zintu zote tako chintu chitomalambagie. Katika amu nyingine ifanyiza makhsusi ni kama wal asri innal insana la fi khusr illa ma damu khasara, yani kila ma damu mazazala khasara. Am hii sio mahfudh, ni makhsusi. Mujarrad illa alladhina amanu, illa watu waamini wa mujitu wafanyizo zema, amilu salihat wafanyizo zema, maana wamaaminire wa iwe ilmu iwe ibigo na wafanyize zema wafanyize amali chimaiza adigani watawasaw bilhaqqi wafaramigene sabri, sorry, wafaramene haki, maana wachifanya da'wa wachipila wantu katika haki. Watawasaw bisabri na khosh faramana sabri, maana wachisawarata kitu chopatu wachisawaratira katika kurasha amri ya mujitu, wachisawarata kureptama ya mujitu rebeo, na wachisawarata kudra msiba chwapato, maana sabri ziko namna tatu. Chimaize kwa am lamna tatu kufilo amun urida bihi alkhususa. Hapa shekhe nitakudhukura, lakini chinakudhukura iko am nyingine ikhusudila kwao ni khasa, lakini hiyo kalafdhi ya am, na hiyo ni katika aya wado alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Awaje alladhina ni awaje, qala lahumun nasu, wantu waambile, inna nasa qad jama'u lakum, kwa wantu wakinkumanganyirize wantu, maana yanukakimbiga. Isa qala lahumun nasu, annasu ni lafdhi ya am karka baadhi ya aqwali katika aya hii, katika tafsiri wahadira inna qala lahum an-nasu, oyo ni Naim ibn Mas'ud al-Ashja'i Abu Sufyan mtumigo mambiga enda waambige Waislamu kwa amina kumanganyize jeshi kwa kupiga. Hiyo ni karka moja karka aqwali ya aya hii, na hichi nakutumikia tu ni katika usuli muhimu, ina wako kauli moja tu, maana kwa kuwa maana الناس itumikila, lakini khusudila khasa khusudila mtu mmoja tu, so wantu wote wa igo waambiwa waje kodhi hizo. Sa الناس yakan rai ni am, lakini maana ni khas. Lakini ya pili inna nasa nayo sio watu wote, lakini ni watu wingi, ni Abu Sufyan huyu na grupu yake.
Okay, chimaliza chendambele chinakoda am isa tena. Al-aam iyo ni mahfudhi, iyo am mahfudhi iyo sio huwa al-aslu, ndio asli. Maana am asli yake nini? Ni kwao ni mahfudhi, hiyo ndio asli ya am. Chimaliza iko am nini makhsus. Am lamna nyingine iko hiyo nao ni makhsusi, na makhsusi iko lamna mbili. Am makhsusi iko lamna mbili. Lamna moja ni nini? Ni munfasil, maana hiyo dalili inafanywa exception, hiyo am inafanywa istithna, ni dalili mbali tashikamana mbali dalili kama isa ndio hurimat alaykum almaytatu, maiti ni haramu. Isa hiyo istithna ya ansi hiyo katika hadithi hiyo mbali hiyo, na iko mara huwa hiyo takhsisi inafanywa kachintu shikamano nayo, kama innal insana lafi khusrin, maadamu kila maadamu mukra khasara maana illa alladhina amanu. Isa takhsisi yake shikamene katika aya hiyo tu ifanyiza exception katika toa, lakini kama munfasil wa aya mahala mbagi hiyo dalili. Isa leo tutakumaliza munfasil hii, hiyo muttasil tutakuwa darasa nyingine. Okay, munfasil ziko namna kama takuwa ziko namna 4 5 6 ziko. Namna ya kwanza ni alhissi. Iko mara mujitu wadige chintu na kunsanya zintu zote, lasi katika hisi yetu chana kuona kwa yeye na kusudia zintu zote, lakini takudalili nyingine, lakini sisi tambigo kasasi kina kuona chana kasa. Iza mfano mujitu digeni tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, na kwa ipepo hiyo itumila qomu au katika suratul Ahqaf watumila ipepo adi tudammiru kulla shay'in, kila chintu nakuvunda vunda kila chintu, kulla shay'in, kila chintu. Isa ifasiro aya jisa iko maanisha ni kulla shay'in, kila chintu chiko duniani ipepo ilo linakuhalasha na kuvunda vunda hata kuzimu. Basi chango la lugha chida chintu kinakuvunda kila chintu, fahamoni kuzimu, nti, mijumba yote dunia nzima yani nikuvunda, lakini ni zalla maza mujiru kusudili kila chintu hapo. Shitambirei alhissu, maana kinakuona isa duniani tasa kuzimu iko nasicha bila tangu komu iyo kwa ipepo iyo kila chintu yangamize unzile isa chinatambua kwayo takusudiloa kuzimu kusudila wantu abo na baadhi ya zintu ziko karibu yao. So ya pili ni al-aqlu, ni aqili. Aqili utambulowa kwa chintu icho ntachimo moi katika mifano ya mashaikh tumikiwo wadani Allahu khaliqu kulli shay'in, mujitu humba kila chintu. Isa kila chintu mazahingira nafsiye ukhadira kwa kila shay na ruhu ya bandia unziho akadirowi mahalampi hadila kwaye does not include ye mahalampi fanza istithna iko dalili utambuliwa ka aqili so biologic mtu kufanya ruhu so katika chintu katika akili kutambuliwa kwaye ya ingili ni kila kintu chingine shukwaye. Okay, al-ijma'u isan ijma'i. Ijma'i nayo jisai iko mara huwa ile dalili ni am, lakini ijma'i ndio huwa inamtomombagie. Isa mfano nakumpo katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un, mai ni tahara la yunajjisuhu shay'un, takuba chintu khadru kufanya mai nijisi mazao na kuona aini mai lamna yote akadiri kwa nijisi. Isa weshta mai shta nijisi shta mane mingi tete mai letiri tu ishkabilwa mane ka maana nusu letiri maza haya nijisi yatakuwa ichira sho hadithi itakuwa tena itakumaanisha ni basi mai haya nijisi shta nijisi utawadhilo watu mazai tomela iko dalili ifanyizo khasa sababu innal maa alifu na lamu hapa imo al-ta'rif kila mai mai mingi ba mai haba ba Mai yatila nijisi mai tahara itakuwaje? Hii isa ni ijma'i iko mashaikh wote wafiqene ichiwa mai inge nijisi arfu ibadilishire mai au huwa so tahara. Tuma de inna almaa tahuru la yunajisuhu shay'un, ichiwa itila nijisi arfu ibadilishire mai au so tena tahara. Ni ijma'i mashaikh wote wafiqeno, na ijma'i ni dalili sababu takhsisi ukhadira kuwa ka Qur'ani amboka sunna amboka ijma'i amboka qiyasi. Sio hiyo isa chukua dalili ijma'i. Mfano mwingine isa mara hiyo takhsisi huwa inakuwa kanasi khasa, huwa inakuwa kanasi khasa. Isa baada ya kutomoga katika ishtashika hadithi hizi tu, inal ma'a tahurun la yunajisuhu shay'un, hapa hu include nama hukunsanya mai mingi mai haba chimaiza hapa na hukunsanya mai yatila nijisi badilo arfu ambo arfu ndio kubadilika mbe chiwa arfu ibadilishie ka ijma'i ishtomega chigawagicho ayo hayakanti tahara. Isa chisalilo zintu tatu ni mai mingi na mai haba yatila nijisi ranike, lakini arfu itakubadilika. Ka hadithi hii mai au itakuwa ni tahara itakuwa muhimu isibadilika arfu na qaidi hii ila zika ijma'i. Isa numa النص الخاص تكون نص خاص nini usijangale kitabun bikitabin, mara huwa Qur'ani inafanywa naskhi, sio naskhi, takhsisi na Qur'ani inafanywa takhsisi na Qur'ani. Isa changale mifano isa takhsis ka Qur'ani isa mahala katika Qur'ani di mjitu والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء, wake wala sila huindra quru tatu, maana huindra tahara tatu, washipata tahara mara tatu wa imalize idda yao. Ni wote mazaa wantu wala sila kula mna ningi de ukomuke na umimba na ila sila ukomuke ntasa kufanya dukhuli ba sasa kingia harusi la sila maza au nawo huinda tahara tatu ambo hawaginde. Isa hii ni am makhsus iko dalili fanyizo khasa. Mujiru katika aya nyingine hadiya ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Hadiya chwani nikashize wake numa wala si kabla ani kwa dara maana kinga dukhuli ntaiko idda, so lazima kanta idda. Isa nakuona baadhi ya wake wala sila aya hii hukumoye hai hukumelowi watomela mbagi yao ni exception. Isa nini hii mfano we ni takhsisu alkitabi bilkitabi, Qur'an na Qur'an, Qur'an iwe aya am, aya nyingine ifanye takhsis. Mara huwa ni Qur'ani na Sunna, iki aya am hiyo chimaiza Qur'ani ile sunna imfanyizo khasa. Kama ni isa ni kama yuhurrimat alaykumul maitatu, maiti zote ni haramu. Chimaize hadithi hiyo ya hadithi huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Qur'ani ni am chimaiza takhsisi ya sunna. Na mara huwa ni inafanywa sunna ka sunna, sunna na sunna huo. Na mara huwa sunna ka Qur'ani, maana ziko dalili nyingi kwa lamna ilo sunna na sunna. Sinakumbuka mifano sunna ka sunna mbele chiko chete mafhum chete iko mara huwani inafanya takhsisi bil mafhum. Isa mdasikia do innal maa tahuru la yunajisuhu shay'un. Isa hapa imo gani? Imo mai gani? Mai mingi mai haba na mai yatila nijisi, lakini arfu ndio kubadilika. Cho badilisha arfu hiyo manze ijma'i to membagi. Isa iko hadithi nyingine hadithi hadi idha balagha alma'u qullatayn lam yahmil alkhabath, icho mai yakomya qullatayn haingi nijisi, maana haya hadiri kwa nijisi. Isa mafhumu ni nini?
Mafhumu ino ichiwa ayo ntakoma kulateni, ichiwa ayo ntakoma kulateni qadira kwa nijisi, itakuwa nijisi. Isa hapa hiyo hadithi ya kanda hiyo itakufanya takhsisi, isa itakuwa sharti nyingine kwa lazima kwa amani mingi ya mtume na kusudi wa inal ma'a tahurun la yunajisuhu shay'un, maana inakodha mai mingi choni mai haba inge nijisi, so lazima kubadilika harfu chinga nijisi kwa nijisi kapapo. Isa maana ni mai mingi na kusudiwa hapa. Okay, aiwe mifano mingi, hizo ni mifano tunakutomo, lakini mifano yako mingi usikia kutoa mfano moi moi kwa sababu hii ni darsi ya mubtadiina, ashfendi fanya maana nyingi dalili. Okay, tumaliza alqiyasu ni qiyasi. Qiyasi ni jisai mara huwa chintu am, lakini qiyasi nakutomambagia isangal jadin inma wa ahalla Allahu albay'a mujid fanze bai'i halali fanyizo bai'i ni halali. Isa icho bai'i ni halali mazabi'i zote jisa aya iko ni bai'i zote, lakini kwa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi adh-dhahabu bil-dhahabi wal-fiddatu bil-fiddati, hadithi ndre dhukuru lezintu sita hapo chimaiza hadigeni mithlan bimithlin usula kuwa ni sawa sawa, maana dhahabu kiwa moi na dhahabu kiwa mo kubadilanoa, na chimaiza lazima kadakha hiyo kubadilanoa isuloi kwabe na kuragisha khadir kwa daga mina khupa dhahabu garama 10 wenawe leta zako chini kubadilana, lakini mina khupa zako zaka leo kesho we leta zako, sababu hadithi hiyo Mtume dhukurili sharti mbili, hadi lazima kuwa sawa sawa na kwa hadi lazima kuwa yadan biyadin, mkono kwa mkono. Isa hii itome fanzi takhsisi yo ya wa ahalla Allahu al-bai'a fanzi khasa, sio hiyo ndio ifanzi khasa si isa, lakini bilqiyas kina sulusi hapa sababu ya misa kampewa nini ni alkitabu bisunna bilqiyas jisa mpunga isa hai mundu chambe mpunga na kupa hunda moja mpunga nawe ndio mpunga wako hunda moja bila shaka khadir kwa mpunga lamna moi lazima huwa una mpunga msura ungena mpunga lamna mbagi no mbagi isa tena kwa kubadilana noa isa jongo kubadilana ni lazima kufanya sawa sawa. Padra ambaye umu na kupa mpunga hunda ntano we nawe nitra hunda wako kwa sababu ni msura nitra hunda ane chibwe kwa hijuzi mpunga hapa ibige ifanze qiyasi mtume rebe alburru shairi tende buru na shairi na ntenda na muno hizo zirebela kubadilana noa ichiwazo su sawa sawa ambo ichiwenda kubadilana noa wakati wao. Isa mpunga hapa inafanywa qiyasi na buri na shairi kaksani ni kuja nawe isa qiyasi hii inafanya chintu takhsisi katika aya wa ahalla Allahu al-bai'a, bai'a yote ni halali, lakini isa qiyasi mpunga na kulawa ikadiru mpunga kampunga kubadilana noa ichiwa muni mingi muni haba ambo ichiwa inafanywa kadakha hiyo kapapo sio mpunga yopeke ila kila kuja upimo wa. Okay, isa zote hizi munfasili tupitilile mifano. Okay, isa ngala changale dalili ya qulu Allah ta'ala wala taawanu ala al-ithmi wal-udwani. Hii ni dalili kwa haijuzi mtu kufungua hisabu, maana account aljariya, current account katika banki za riba. Kalamna gani ka kaida gani hapa itumikilila ya usuli kakwayo haijuzi kutumikilwa aya hii kwa doa haijuzi kufungulwa current account hesabu asilia zote saving katika banki za riba. Wala taawanu ala al-ithmi wal-udwani, tusaidieni katika dhambi na kila mipaka. Isa katika hizi kaida hizi tano al-ismu al-mufrad al-mu'arrafu bi al yufidu al-umuma, ambao al-ismu al-jam'i, ambao an-nakira. Nini hapa kilima gani amu imo hapa? Wala taawanu ala al-ithmi wal-udwani,
الإثم والعدوان.
Isa dhambi itakuwa maana riba bainawe na dhambi nyingine we mtu bana sulu kufanya dhambi simsaideni zo mtu umo katika dhambi simsaideni inawe riba dhambi haina kufanyo inawe ni chintu mape chingine cha haramu na sula kuboga ambayo inawe kwaye na kuwa zintu za haramu na kuuza ambayo kwaye na kudiba watu aye chintu simkhirileni hingia pesa al-ithmu hapo kwa ni am ni katika zintu hizi zinezo talwapi
الاسم الجمع المعرف بال
ni jam'i wa ithmi
Ni kullu lafdhatun au kullun tafid al-umum.
mazahimu kullu hapa wala taawanu ala al-ithmi wal udwan
ألا يفيد العموم.
ni
الاسم المفرد بالمعرف بأل يفيد العموم.
ya al-ism al-mufrad ndio hapa majibu. Okay, na kandika nyingine ukadira kuangalia newa wala taawanu, hii ni fi'li na fi'li ingona fi katike maana ayi نوع ya msaada simsaidika kilma kenda kumfanyiza advertisement mtu rasul kufanya kitu chovu ambapo simsaidika stendo zo ka pesa zo simsaidika jabu ingine ya ilmu yo sio maana hiyo wala taawanu ni umum nayo. Ya pili wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, honya kwa mtu ina ya tijari maana mara mtu huwa ina logo ya kampuni ka ina yo watu kufanyiza kazi kwa hiyo kada kuuza ina mtu kada kuuza hiyo ina honya aya hii na honya kwa riba istihlaki na intaji na kwa hayin isa riba ziko lamna mbili iko riba mtu kutaka pesa kwa aina kufanya biashara hiyo ni riba al-intaji na riba al-istihlaki ni riba kwa mtu ni maskini na kupasa deni kwa aina ya kuja numa na kulipa ka riba kulipa zaidi. Isa honya kwa riba lamna hiyo nao haijuzi. Isa hapa ni kazi gani hapa? Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Ni gani na kuonya noi zote za riba kwao ni haijuzi na noi zote za bei kwa hujuza.
البيع والاسم المفرد المعرف بال
Ismu al-mufrad nayo so nao ni alifu hapa sababu ina mufrad mualifu na lamu inakunya noi zote. Okay, حديث أم عطية رضي الله عنها هدية قالت هدية نهينا عن اتباع الجنائز تربيلة كرش جنازة ولم يعزم علينا لا كشكو خسبوة معناه أم عطية نقول تربيلة كرش جنازة لا كشكو ربوة أنا وكي إذا هدية يشمل الطفل ما زهو هو هينجا katika janaza za wana, janaza za wana zihaba na hiyo warebela ni aya tu ambapo ni janaza za watu wazima zirebela. Jisa hadithi iko tuangalia nisangaleni dalili zingine ambapo kana wewe umechoma hapa cha fiqh sangalie sangala dalili tu kufahamu wone hapa.
Kodami hapo kodami mengine shekhi.
Haya mbele nakupa fursa ya mtu kwanza.
Sawa.
Sheikh Awais, Sheikh Muhammad.
Hapo
Hapo isanuhina itibal janaizi. Hii janaza ya wana nao hii mkarka hukumu. Ke dalili mbali ha dalili hiyo.
Nahi an ambapo hiyo dalio lafdhu kullu tufidu al-umum.
Ambe hii kilima kulu hapa. Hiyo yimo tu. Yimo ni katika hadithi hapa. Yimo
Nakira fi safati nahi wa tufidu al-umum.
Shekhi itakuwa ni ismu al-jam' al-mu'arraf bi al yufid al-umum.
Ngala hadi al-janaiz maana janaza lamna zote mualifu na lamu ngala ismu al-jam'i al-mu'arrafu ni ina ya jam'i bi al muali al-janaizi maana chani janaza lamna yote janaza itakuwa sio kadari ni jisio. Of course ini rai moi hu ya fiqh, lakini kadiri kwa rai zingine muda mkusanywa dalili, lakini sisi nakodeni ichiwa dalili hiyo peke chililo tafahama lamna ili. Okay, jendre mbele hurrimat alaykumul maita hadige itumikila dalili konya kwa chintu chublela ka electrocution ka electricity kwa hajuzi kujoa isa niniyo i tumikile kaida gani hapa? Mbe chintu chibishila ka kuranta ni maiti yozo ni noi ya maiti. Isa tena kalam gani fahamigo. Okay, Sheikh Mtasura na kode
Yipi shekhi?
129 hurimat alaykum almayta.
Almaita maana ayi chintu shifiro. Ismu almufrad almuarraf bil al.
Ndio ismu almufrad hapa kwa sababu ismu almufrad honya shongona wa ismu songa hadi basi. Almuhimu sio yenzala ni ismu almufrad. Okay, 140 page nyingine itakuwa ni homework. Naha Rasulullah an bai'i alhasati. Sasa rebele bai'u alhasati. Bai'u alhasati ni nini? Ni mtu tachijibe twaina kuyanti mara mifano mingi yako mtu watu chanda kuyanti zamani hai mina khuzanti ila kijab mo ila jibe chijibe ichi mara tushtakumo nti mpaka hapo tukwantako pesa kata manzo bai wafikana pesa nima kule tulajijibe bas aza rebe bei kama hiyo an bai al-gharar na bei gharar ni bei nao inakhada anwa. Iza استدل به القائلون وانتو ونخكوذو وسيدقيقي بتحريم التأمين التجاري وتمكل الدقيقي kufanya haramu hiyo insurance ya biashara. Isa hii ni kandia gani nayo? Bil hasati turebela na bil gharari. Maana bil gharari ni kwa chintu mtu nakutisha kwa ina kupata faida lakini naye inakwenda hasara, ni gharar. Kwa maana chintu hichi nakutisha faida lakini imo risk. Isa kwa insurance iwe irebela nayo fahamu wake katika dalili hii. Nao ni yatu alhasati nini ni ismu aljam' zo
Lafzu jamiu.
ni zo kazoto
Itakuwa ni ba hapo ismu aljam' almuarraf bi al. Shekhi, hapa hiyo almudhaf ila maarifa.
hai Actually ndio almudhaf zala maana ni bei ayi نوع bei ya hasati, kwa sababu hasati isu hasati kullu bei maana zalamna hiyo ni mudhaf.
Lakini.
وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.